Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Jana tulisimama katika aya 18 ya Surat al-Jinn na tukasema maana aya hii, a'udhu billahi minash shaitani rajim wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, na kwa hakika na hizi zinaendelea wa anna wa anna wa anna chungu zima huko nyuma eh? Na hii kwamba Mwenyezi Mungu amenipa wahi, ameniteremshia wahi huu eh? Wa uhiya ilayya, tumesema wa uhiya, qul uhiya ilayya, qul mwanzo uhiya ilayya annahu istamaa nafar min aljinni, halafu zote zinafuatia wa wa na na uhiya ilayya pia na na uhiya ilayya wawat eh? Wawat tadulu ala nini? Ala qaul uhiya ilayya eh? Wao zote hizi zinakuja wa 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 ni kwamba na balagha katika lugha, katika kuandika, huripiti kila aya wa uhiya ilayya kadha wa uhiya ilayya kadha, haikubali. Kwa hivyo hapa utaona kwamba Allah ametufundisha kwamba misikitini ni pala pa ibada, ana almasajida lillahi, kwa ajili ya Allah. Sababu yoyote ile ya msikiti ni kufanya jambo la Allah, ikiwa ndani yake kuna darsa kama hivi, ikiwa ndani yake kuna ibada kusali, ikiwa ndani yake kufundishana kusoma Qur'ani, ikiwa ndani yake jambo lolote la kheri linataka kuzungumzwa kwa maslaha ya ibada. Bila shaka as-salah fi al-umuri ad-dunyawiya ibada, kutengeneza mambo ya kidunia katika jamii ni ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam zamani alikuwa akipanga mikakati yote ya ghazawat, vita vyake vile, wote msikitini ndani. Ilikuwa ndo msikitini, idara ya nini ya vita, wizara ya elimu, wizara kila kitu, wizara ya shughuli islamia, mambo ya kidini kila kitu, wizara zote dakhil masjid, masjid lillah, kila kitu kwa ajili ya Allah, fi sabilillah, katika njia ya Allah. Nafikiri imefahamika. Kwa hivyo tulipoambiwa kwamba tusikae tukazungumza sana ndani misikitini, na kuna hadithi ambayo ni dhaifu, haina asli katika hadithi hii kwamba alkalamu fi lmasjid taakulu lhasanat kama taakulu annar alhatab. Hadithi dhaifu, haina yani, haina asli katika hadithi za Mtume, lakini maneno mazuri, au sio? Maneno yake mazuri kwamba nini? Maneno msikitini anakula hasanati zako, mema yako, kama moto unapokula kuni. Iko hadithi ya hasad inakula hasanati eh? Kuna hasad inakula hasanati kama unapokula moto kuni, lakini maneno, lakini je, maneno haya yanakwenda katika aya fi buyutin adhina Allah an turfa yudhkara fiha ismu, katika nyumba ndio hapo utaikuta nuru samawati wal ardh, nuru ya Allah utaikuta fi buyuti Allahu nuru samawati wal ardh. Ikaja aya 35 surati Nuri ikaingia pale pale fi buyuti. Hakuna sentensi yoyote aya yoyote ianze katika harfu jar fi buyutin. Lazima kuna mwanzo wake. Iko wapi mubtada? Lazima yapo mubtada, unapata khabar moja kwa moja. Mubtada kianzio cha sentensi lazima nini? Ndio ile Allah nuru samawati, aya nzima ile aya 35 utaikuta fi buyut, katika nyumba zake Allah ndani yake, na akaelezea adhina Allahu, ametoa idhini, ametoa amri, ametufahamisha, ametuelekeza, ametuongoa tufanye jambo hili. Adhina Allah an turfaa, kuinuliwe, wayudhkara fihi ismu na kutajwa jina lake ndani yake. Subhanallah, subhana rabbil azim, alhamdulillah. Unamtaja Mwenyezi Mungu kila kitu, unamtaja Mwenyezi Mungu na kumsifu na kumpa haki yake katika ni ibada. Sema ibada, wa masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, yani si katika msikiti tuna popote pale. Hajasema fala tad'u fiha ma'a Allahi ahada, lakini fala tad'u kwa ujumla. Ukianza msikitini usilinganie dini yote nyingine, usilinganie ushirikina wala chochote kile. La tad'u, usimwombe, usimwabudu, basi msimwabudu. La tad'u wa dua ibada, dua ni ibada. Fala tad'u fala ta'budu, fala tad'u ma'a Allahi ahada, bimaana nini?
Msiabudu. Na utaona inakuja mbili zote zinakwenda pamoja, Abdullah yaabudu au yadhkur yad'uhu. Hapa inasema nini aya baadaye? Fala tad'u ma'a ahada wa annahu lamma qama Abdullah yad'uhu, yad'uhu ma yaabudu, anamwabudu. Kwa dalili kuonesha kwamba kwa sababu Abdullah ameshatumia mja Allah, imo ndani yake kauli ya ibada. Yad'uhu dalili ya kuonesha dua ni ibada. Ungesema wa annahu qama la wa annahu lamma qama, aya 19, wa annahu lamma qama Abdullah yad'uhu kadu yakununa alayhi libada. Abdullah ya'budu au Abdullah yad'uhu nzuri, inakupa maana zaidi. Yad'uhu bimaana ya'budu, ile ni maana moja, lakini ibada wa dua yote ni kitu kimoja. Na hii yote inakuja katika aya iliyotufahamisha kwamba katika nyumba hizi ametoa idhini hiyo tu, hajaleta idhini ya kuzungumza mambo ya biashara hapa ndani ya nini, hajaleta idhini ya kuzungumza mambo yenu ya personal nini ambayo hayana maana yote, la katika ibada wala katika chochote. Ndio kwa maana wakasema watu hadithi ambayo ni tu dhaifu, kama maneno yanakula nini, chukua maana, lakini usichukue kwamba hii ni hadithi kutoka kwa Mtume sasa. Kwa nini? Kwa sababu dalili aya imetukataza katika surati Nur, fiha ismullah yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijal. Basi nataka kuwa wewe rajul min rijal, fanya hivyo, tukuza misikiti misikiti kwa kuja nini, hata Mwenyezi Mungu kahimiza khudhu zinatakum inda kulli masjid, maanake mnapokwenda mnamkabili Mwenyezi Mungu, mvae vivazi vyenu vizuri, mapambo yenu, mwende, sio na maguo machafu, maguo yananuka samaki, maguo yana nini, yanakirihisha unaposali na mtu anasema hii nyumba ya Mwenyezi Mungu. Yaani mtu yote aendi katika pahala official kaalikwa rasmi au kenda, anakwenda kwa bosi wake, aende na nguo chafu. Huyu bosi mkubwa wa mabosi wote subhanahu wa ta'ala, unakuja kwake katika nyumba yake, kwa nini? Kwa nguo chafu, kwa maneno ya upuzi, maneno kwa maana, majoki, manini, haya yote ya mambo hayatakikani. Msikiti pahala pa ibada, zina shuruti zake chungu zima, na kuomba dua. Alipoambiwa Nabii Ibrahim alipoona Ismaila waanze nini, waweke qawaida min albayt wa Ismail, pale pale kaanza kuomba dua na ibada, na huko anajenga Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, Rabbana ja'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina. Zote dua, na dua ni ibada, na ule kujenga peke yake basi akaona nanitie na dua pia ndani yake. Ai, fursa ni muombe Mwenyezi Mungu, ja'alna muslimaini laka, tujalie watu waliosalimu amri kwako. Muslimaini sio mu'minaini, haina maana, sio daraja ya imani, bali ni daraja ya nini? Ya taa kwa Mwenyezi Mungu, istislam li amri la, kwa kila jambo. Hiyo ni stage kubwa ya imani, sio? Kwa wakati mwingine Islam inabeba maana ya imani, eh? Waj'alna muslimain laka min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana, ili tuwazuri zaidi katika ibada, tuoneshe, tufahamishe namna gani ya kuabudu manasiki ya ibadati vipi, watubu alaina, utusamehe. Subhanallah. Kwa hivyo hapa wa anna masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, msimwombe pamoja na Mwenyezi Mungu, yani usimshirikishe ahada, lianna Allahu ahad, qul huwa Allahu ahad, sema Allah ni peke yake mmoja. Al-ahadu alladhi la yatajazza, hamna vipande vipande vya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kagaweka sehemu tatu, hamna kwamba Mwenyezi Mungu na mwingineo. Wahidun ahad, al-ahad ukiwacha maana kwamba nini wahid, na unachukua maana kwamba si wawili. Alwahid athani rabi watatu thalatha arba, lakini hii ahadun ni mmoja ambaye asiko na wawili. Wahidun, ukisema wahidun kuna kikike na kiume. Wahidun wahidatun. Ukizungumza kitu cha kikike utasema wahida, au sio? Lakini al-ahad haina al-ahada, astaghfirullah.
Hii kwa sababu inakwenda pamoja na lafzi jalala, Allah huwa al-ahad, haina la yatasarraf, sio hivyo abadan. Alwahid wahidatun, yuko al-ahad al-ahad, na hivi ndivyo kumpokesha Mwenyezi Mungu, wala fala tad'u ma'a Allahi ahada, yeyote yule, lianna huwa alwahidu alahad. Bas nafahamika eh? Wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Na tumesema sisi katika aya ya 40 tulisoma sana katika surati al-Hajj jana, na imetajwa sehemu fiha yudhkaru fiha ismullah. Nafikiri mnakumbuka jana tulisoma surat nini ile, surat al-Hajj katika aya 40 tumesema aya hiyo zimetaja sehemu za mila zilizopita, dini zilizopita, imetajwa na misikiti yao na ibada zao. Kwa hivyo utaona imetajwa nini? Imetajwa walaula dafu llahi nnasa ba'dahum bi ba'd, lau ingelikuwa Mwenyezi Mungu hajazuia watu wasinini watu kuwakinga wasipigane na kuuana na kuchinjana kwa wingi, basi ingelikuwa hivyo. Walaula dafu Allah, yani Mwenyezi Mungu amezuia mambo mengi, anaazima moto moto wa fitna, fitna, ugomvi na anasema walaula dafu llahi linnasa ba'dhum bi ba'd lahuddimat, lingelivunjwa vunjwa sawami. Imetumika neno saumaatun, saumaa, sawami ni zile nyumba ambazo wanaokaa ma monks, watawa, watu ibada, rahib kwa Kiarabu anasema, kwa Kizungu anasema monk, na nyumba zao inaitwa saumaa, sawami, pale pao ndo ibada zao ndo kila kitu. Na kisa maarufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kijana, jana tulielezea, wakati anakwenda na ami yake Abu Talib katika msafara biashara, na yeye mdogo akakutana na rahib monk huyu mtawa anaitwa Bahira. Kafika kaona ishara zote za utume ambazo zitajwa katika nini, katika Injili. Akasema la, hapa kuna yule mtume kishazaliwa sasa, na dalili zote tumeziona, hichi na hichi na hichi na hichi. Akaambia huyu mtoto babake ni nani? Hana. Akaambia huyu mimi babake. Akaambia la, usimdanganye huyu si wewe, si babake. Akaambia babake wakumlea, wakumlea. Ehe, kwa sababu kuthibitisha zaidi kwamba atakuja babake akishakufa kabla kuzaliwa. Sasa wote tunaambia kwamba babake, ambaye la, mimi babake ami yake, lakini babake amefariki. Dalili nyingine, kivuli kinamfuata, mawingu yanamfuata na mkinga. Mambo mengi katika huyu Bahira ni mtu wa dini katika Nasara. Kwa hivyo walikuwa wanajua, walikuwa wanasubiri anytime, wakati umefika sasa kutokea mtume. Akaja akamuona mtoto akamwambia, la, hizi alama zake zinajulikana, Mayahudi wakimuona watamuua, mrejeshe huko huko. Bahira huyu Bahira alikuwa rahib min Rabbani, na jumba lake linaitwa Saumaa, kama wengi wengineo, kama Salman Farisi alipokuwa anahangaika kwenda kutafuta nini haki, kawacha kuabudu moto Faris, akakimbilia akenda akawa anajifunza katika wakikaa katika masaumaa sawame za nini, watu mbalimbali, watu maruhbani. Akachukua nini, akaambia sasa hivi wakati umekwisha, umeshafika wakati wa mtume mpya, nenda kwenye mji wenye mitende, nenda huko utamkuta mtume mpya, alama zake kadha wa kadha wa kadha. Akatoka msafara, akatekwa njiani, akauzwa, akafikia Madina. Alafu kwa Madina akamtesti Mtume sasa kwamba ndio huyo, akaamini. Akaambia Salman minna min albayt, Salman Farisi. Kwa hivyo ukitizama sawame zilikuwa nyumba walikuwa wakiziabudu wakati ule ambao katika dini ya haki walikuwa wakati kabla mtume hajashushiwa Qur'an. Kwa hivyo lau utoke zamani, historically, ukizungumza kihistory, wakati wa zamani, wakati wa dini ya Yahudia wa Nasara, wakati wao wale walikuwa wakiabudu haki dini zao, na katika majumba yao wakifanya ibada katika sawame na bia katika ndo makanisa wakati huo, biaun Sawami'u imetajwa bi'un wa salawatun, masinagogues za Kiyahudi wanafanya nini? Wana assembly, Jewish assembly, Jewish congregation, mkusanyiko wa nini, wa jamaa wakifanya ibada wanaita nini? Wa sawami, ndio inaitwa nini? Masajid, nini, sawami, eh? Saumaatun kwa kizungu waita synagogue, kwa Kiswahili masinagogi, eh? Soma katika Biblia utatumia sinagogi, eh? Kwa hivyo nini anasema hapa? Wa salawatun masinagogi, wa masajidun misikiti ya Islam. Kwa hivyo zimetajwa hapa baina yahudia wa nasara walislam, katika waliokuwa katika haki wakati huo, lakini ilipokuja Uislamu na kushuka Qurani, khalas hii aya applicable kwa wakati ule wa kabla plus wakati huu kwa masajid. Zimechukua zile nyakati mbalimbali za nyuma kwa kutaja sawami'u na bi'u na salawat, sehemu za ibada zote hizo, na nyinyi sehemu zenu masajid, wajuilati al-ardhi yote ni masjidan wa tahura. Hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, moja katika mambo matano aliopewa, imejaliwa ardhi yote, kila pahala ni masjid. Na kwa hivyo Saad ibn Abi Waqqas baada ya kuiteka Faris, Qadisiyah, kaingia katika kasri ya mfalme Kisra, alafu kisha akasali ndani yake, akasali. Na hii dalili ya kuonyesha masajid popote pale. Masjid ni sehemu zako, viungo vyako unaovisujudia kwa jim fatha, masjid, kipaji, viganja, magoti, vidole chini. Kwa hivyo hapa, alafu kisha tunakuja masala ya kwamba hii aya imetaja mambo mangapi hapa? Masala yudhkaru fiha smullahi kathira, yudhkaru fiha smullahi kathira, ile ambayo inakuwa supported na amri ya Mwenyezi Mungu kwamba yudhkaru, inatajwa fiha adhikr fiha ismullahi, jina la Mwenyezi Mungu tena kathira. Ikiwa hii masinagogi ya sasa au makanisa ya sasa ikiwa namtaja Mwenyezi Mungu na kumpwekesha peke yake, itaingia katika lisia, waila itakuwa wakati ule walipokuwa wanamdhukuru Mwenyezi Mungu peke yake bila kumnini, kumshirikisha. Nafikiri imefahamika haya, eh? Kwa sababu asije mmoja akasema haya imetaja sinagogi yetu na nini yetu, Mwenyezi Mungu kama atambua, atambua ndio ili itambuliwe. Lakini sasa itapokuwa Mwenyezi Mungu anasema Allahu ahad, na msimwabudu yoyote ahada, alafu tena atasema kule kwamba hao wote waabudu wanaotaka kuabudu, wanasema Uzair ibn Allah ndo khalasi kubaliwa ni yake, haiwezi kuwa sawa. Haya, tunaendelea. Kwa hiyo ana masajid lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, basi msifanye nini? Msimwabudu yeyote pamoja na maa Allahi, pamoja na Allah. Yani Allah tunamwabudu ndio, lakini na mwingine. Ndio hapo tofauti naabuduka na ukisema iyyaka naabudu. Naabuduka na kuabudu wewe, naona kumwabudu mwingine ndio wewe, mbona umesema unaabudu mimi? Ndio nimekwambia naabuduka, naabudu ghairak, lakini la kakufunga toke iyyaka ni wewe tu, naabudu tunakuabudu, wa iyyaka na wewe tu, nasta'in tunaomba msaada kwako. Unaona? Kwa hivyo hapa ndio inakuja maana nini? Fala tad'u ma'a Allahi ahada. Wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada. Wa annahu hii na tunaweza kusema kwamba wa uhiya ilayya annahu, lakini natosha wao wa annahu, na kwamba nimeshushiwa wahi kwamba annahu, ya kwamba lamma qama Abdullahi, mja wa Allah, pale aliposimama. Na qama sio maana yake kusimama tu, lakini ule utekelezaji wa sheria yote na hukumu zote ndio maana kama, sio maana kama kusimama hapa, bali ni kama utekelezaji. Waqimu sala, tekelezeni sheria ya Mwenyezi Mungu aliyokuamrisheni na hukumu yake ya utekelezaji wa ibada ya namna ya kumwabudu katika kusali. Kwa ile ingekuja sallu, Aqimu, wengine wakaleta maana aqimu ile kuendeleza ibada ile mfululizo miaka yote na wakati wote, kila kitu kwa wakati wake, utekelezaji wa ukamilifu ndio iqamati sala, eh? Iqamati sala, utekelezaji wa nguzo ya sala kwa sala tano zote na nguzo zake na suna zake, na adabu zake na kila kitu chake. Inakuja nini? Kwa hivyo hapa inaleta maana kubwa zaidi ausa kuliko kama kusimama yaqumu qama, eh? Wa annahu lamma qama Abdullahi. Tayib, huyu nani Abdullahi? Si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ya kwamba aliposimama Abdullahi mja wa Mwenyezi Mungu ni nani? Rasul sallallahu alaihi wasallam, au sio? Lakini Abdullahi hapa angesema walau annahu qama, walau annahu qama, walau qama Abdullahi yad'uhu, ingelikuwa kama kauli mwenyewe anaripoti Mtume sasa anaelezea, hii ni kwamba kauli ya jini wanasema, au sio? Kwamba kumwona Mtume Abdullahi anaripoti Mwenyezi Mungu au wa jini. Tunasema aya za mwanzo ikiwa inna wa anna, bimaana nini? Kwamba ama jini au mtume, ama nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na lakini kauli tumesema hizi au law istaqamu na hizi zimekuja wa anna almasajida lillahi, zote ni maamrisho kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lakini na kwamba alipokuwa amesimama Abdullahi, imetajwa Abdullahi, dalili ya kuonesha ubudia ni jambo muhimu sana kumwabudu, na jambo jingine la kuonesha kwamba huyu Muhammad hajataja Rasul, imetaja Abdullahi tadhlilan lilmakhluqi amama alkhaliq, binadamu anadhalilishwa kwa ujumla kwa namna alivyotaka mwenyewe Mwenyezi Mungu, kwamba wewe sema qul innama ana basharun mithlukum, sema waambie katika aya ya mwisho sura Kahf, qul innama ana basharun mithlukum, mimi binadamu kama nyinyi, msinitukuze mkafanya kama Mungu. Basi tofauti baina yangu mimi na nyinyi, yuha ilayya, wahyi unanichukia, eh? Abdullahi, dalili ya kuonesha kwamba hata tupofika mablagha yote ya kufika katika utume na stage ya kupandishwa na Mwenyezi Mungu, walakin bado Abdullah, iondoke kibr, iondoke dalili yoyote ile kwamba ajue binadamu yote kwamba mahma yakunu al-amr, itakavyokuwa jambo, Abdullahi Mtume saa sallam ni Abdullah. Bali kusifa kubwa kwa mtu kupachikwa katika nini, katika neno la abd bila Mwenyezi Mungu. Subhana alladhi asra biabdihi, aliyetakasika Allah ambaye alimpaisha na kumpeleka biabdihi lailan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Subhana. Qul, sema Muhammad, waambie ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu maskhara maskhara na dhambi dhambi zimekuchezeeni akili zenu mkaendekeza mkafanya maasi. Hata hivyo la taqnatu min rahmatillah. Alladhina asrafu ala anfusihim, nafsi zao waliziendekeza wakafanya israfu, kupindukia mipaka, wakafanya maasi. La taqnatu min rahmatillah ibadi. Qul, sema waambie ibadi, ya ibadi alladhina asrafu la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Akasema pia kwa kuwasifu wale wenye wanaostahiki, ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru, wanastahiki pepo za juu kabisa kwa subira yao. Kawaambia nini awaita toke mwanzo wa ibadu rahman, waja rahman wa ibadu rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha saat mustaqarran muqama. Hawa Mwenyezi Mungu anatuelezea wale ibadu wake Rahman, mwingi wa rehma, ibadu wake wale alladhina wanakwenda taratibu kwa hishma na tawadhu, hawana kibri, hawana majivuno nini, wala hapendi kuingia katika malumbano ya kimazungumzo ya kipumbavu pumbavu, kwa sababu anaweza mtu kwa ujinga wake akamtukana Mungu akasema hakuna Mungu. Akasema walladhina yabituna rabbihim, wanakaa kucha sujadan wa qiyama, wakisujudu wakisimama.
Na unaomba dua, isrif anna adhaba, unaogopa adhabu ya isrif anna adhaba jahannam, tuepushe na adhabu ya jahannam. Kwa hivyo hawa ibad, neno kuingia katika abdu ni kutukuzwa na Mwenyezi Mungu, kutukuzwa mja na Mwenyezi Mungu kwa kuitwa abdu. Sawa. Na mara nyingi kaitwa rasul ili cheo chake kijulikane na kupewa heshima ya cheo chake cha utume, au sivyo? Na hapana wakati uliotajwa Muhammad jina ila imetajwa na rasul, wama Muhammadun illa rasulullah. Wa kana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin rasulullah. Na ile lain akiuliwa nini nasema ile falain mata au kutila inqalabtum ala aqabikum. Mwanzo pia mwanzo imetajwa rasul katika Al Imran, wama Muhammadun illa rasul. Naona Muhammad imekuja na rasul, ikitajwa jina lake basi hivyo, ama taitwa ya ayuha nabii, wengine nabii na majina yao ya Isa, nini ya Musa, nini wengine ya Ibrahim, lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam lazima taja ya ayuha nabii. Subhanallah, ili utukufu wake huwa Abdullah, lakini wama Muhammadun illa rasul, si chochote isipokuwa ni mtume. Sasa mtume ndio chochote kikubwa tena lakini nini msende mbali mpaka ukamfanya kama ni Mungu. Wama Muhammadun rasul qad khalat min qabli rusul, kwa ndio mtume tena. Kwa mitume wengi washakuja, wako wapi? Wako mitume ngapi? Qad khalat min qabli rusul. Tayeb, manake nini? Manake umekufa, au sio? Na huyu pia afaimata au qutil, akifa au akiuliwa, inqalabtum ala aqabikum, mtageuka mrudi kwenye kufuru tena na ushirikina. Kwa hivyo ukitizama Abdullah, ili neno ni kubwa sana. Wa annahu lamma qama Abdullah yad'uhu bimaana ya'buduhu, na dua na ibada kama alivyosema, dua ni ibada na ibada ni dua. Kadu yakununa, kadu walikuwa karibu, yakununa alaihi libada, libadan alaihim, walikuwa karibu. Kwa nini? Alaihi libada, kumzonga. Walikuwa tayari, walikuwa na mzonga. Aya hii ina mambo ya kuzungumzwa ndani yake, kwa sababu hili neno libada kwanza tukichukua maana yake nini, ili tupate ile maana kuzongwa. Na nani waliomzonga? Hal jini, kwa sababu sura jini. Hal washirikina na majini mashetani waovu walokufuru walipokuwa nasoma na muabudu Mwenyezi Mungu, lamma wa annahu lamma qama Abdullah yad'u kadu yakununa alayhi libada, walikuwa wanakurubia kwamba kumzonga jinsi walivyojao zahma, wamemsonga karibu yake. Asli ya neno libada kwanza, libada jamu libda, na maana yake ile takathuf sha'r al-asad, wingi wa nywele za simba, simba dume, namna gani zilivyojaa begani, si wingi kwa wingi ule wingi huu basi umetumika maana katika lugha kwamba wingi kama mfano nywele za simba, eh? Hata wakati mwingine utasikia ni talabadat as-samaa bilghuyum, talabadat as-samaa bilghuyum, mawingu yamejaa yamezongeana, sio kwa wingi, kumejaa kila pala, wingu huku wingu huku, libada kukusanyika, mkusanya mpaka kumbana, kumtia dhiki, kumzonga. Kwa hivyo hapa libada inatumika kullu shay'in mutarakim, kila kitu kikusanyika moja juu ya mwenzio, moja kwa wingi, inaitwa neno libada, inatumika sawa, kathif wingi. Naam. Kwa hivyo kadu yakununa alayhi libadan alayhi, amemzonga mpaka wataka kumwangukia tena kwa wingi wake. Hal iko jini waliokuja wakasikiza sama alquran, wingi wao wana hamu na kusikiliza, wa chini yake wasikize kila neno lisitoke likaenda mbali. Hudhur hii moja katika tafsiri.
Walipokuwa mja huyu anamwomba dua, anaomba na anasoma Qurani, basi walikusanyika majini mpaka walimzonga mpaka karibu na kumtia dhiki tena. Moja hilo tafsiri. Tafsiri ya pili, walipokuwa wanasoma Qurani walikuwa makafiri washirikina pamoja na mashetani wamekaa, wamemzuia, wanamtia dhiki, wanataka badilisha, wanataka aondoke, wanataka asifanye ibada hii, wanataka wache. Maana ilikuwa kero juu yake. Wanakuila Abdullah katumwa na anasoma anafanya ibada, wanakuja wanamzonga, wanataka nini? Waache dini, punguza, wacha, usitukane miungu ya yetu ya kule. Kadu yakun alayhi ibada, maana hii au maana hii. Hal majini walikuwa na hamu ya kusikiliza mpaka wakamzonga hivyo, au wakati anasoma Qurani, au ni washirikina na wale maadui wa Waislamu walikusana kumzonga ili nini waache dini hii? Ikiwa hii au ikiwa hizi sharh hizi zimekuja katika tafsiri. Lakini sasa basi ukitizama aya inafuatia, qul innama ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada, qul inni la amliku lakum dharran wala rashada. Qul innama ad'u rabbi, hakika mimi nafanya nini? Namwomba Mola wangu, na nyinyi mnataka kunitoa katika ushirikina, basi mimi wala ushiriku bi ahada, sitomshirikisha. Hii inaonyesha kwamba anajitetea mbele ya wale washirikina waliokusanyika kwa na kumzonga. Ikiwa aya hii inafuatia ikiwa kwa maana ile, basi inaipa nguvu, inanusuru ile aya ya kusema kwamba ni washirikina na majini, mashetani waovu, makafiri ndio waliomzonga na kumtia nini kumtia dhiki katika kusoma kwake. Ikiwa hivyo au hivi, moja katika hivyo. Tutaendelea aya kidogo, tutaelezea inshallah, halafu tutakamilisha kesho biidhnillah. Hadha wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.